Hii mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Rais mstaafu wa awamu ya tatu nchini Tanzania Benjamin William Mkapa amezitaka nchi nyingine duniani kuiga mfano wa nchi ya China ambayo sasa imetangaza hadi kufikia mwezi wa tatu mwaka huu kuwa ndio mwisho wa kufanya biashara ya tembo nchini humo. Rais mstaafu Benjamin Mkapa ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam mara baada ya matembezi ya amani yenye lengo la kupinga ukatili na mauaji dhidi ya tembo hapa nchini na kutokomeza kabisa biashara yoyote inayotokana na mnyama tembo.
Ukisikiliza na kusoma mengi juu ya ujangili na hususan biashara ya meno ya tembo, mara nyingi sana ndugu zetu wa Uchina wanalaumiwa kwamba wao ndio wanaoongoza na kwa hiyo ndio wanaochochea ujangili huu. Kama alivyoeleza katibu mkuu hapa, mataifa mengine vile vile yanafanya biashara hiyo ya meno ya tembo. Kwa hivi si vizuri na si haki kuwasema Wachina peke yao, hapana. Na sasa hivi haistahili kabisa, kwa sababu wao ndio wamekuwa wa kwanza kutangaza rasmi kwamba kuanzia mwezi wa tatu biashara ya meno ya tembo katika nchi yao ya Uchina ni marufuku kabisa kabisa. Sasa wale wenye kilimilimi cha kulaumu Uchina tunawatazamia sasa tuone kama watafuata nyayo za wenzao.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Baraza la Wafamasia nchini Tanzania limetahadharisha juu ya kuingiliwa kwa biashara ya maduka ya dawa hapa nchini bila ya kujali kwamba biashara hiyo ina athari kwa watumiaji endapo muuzaji wa dawa hizo atakuwa hana elimu ya kutosha. Msajili wa Baraza la Wafamasia nchini Tanzania Bi Elizabeth Shekalaghe ametoa tahadhari hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kuwaapisha wafamasia wapya pamoja na kuwapatia vyeti vya utambulisho.
Ndio maana sasa sheria yetu ya pharmacy inaelekeza kwamba lazima kuwepo na msimamizi, lakini watu wameichukulia biashara ya dawa kama biashara nyingine yoyote. Mimi ningependa umma ufahamu, unapofanya biashara ya dawa ina maana unashughulika na maisha ya watu. Kwa hiyo hatutegemei kwamba kukawa na ubabaishaji wa aina yoyote ile, na tuchukulie kwamba biashara ya dawa si kama biashara nyingine, kwa sababu dawa ni sumu, na pale ambapo zitatumika au zitatolewa bila kufuata utaratibu zinaweza zikasababisha madhara makubwa sana kwa watumiaji.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Vijana mbalimbali wakiwemo wa vyuo vikuu pamoja na wale wanaosoma shule za msingi na sekondari nchini Tanzania wameshauriwa kuuenzi utamaduni wao kwa manufaa ya vizazi vijavyo na vya sasa. Mkuu wa idara ya sanaa na sanaa za maonyesho kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Kedmon Mapana ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya mwaka mpya wa Kichina unaofahamika kama Jogoo, maadhimisho ambayo yamefanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kupitia mwaka huu wa Kichina, vijana wanajifunza mambo mengi, hasa kwenye utamaduni wa Kichina, kwamba wenzetu wanafanya nini. Walio wengi wanazungumza Kichina. Kwa hiyo lugha ya Kichina sio kuiongea tu, lakini wanaijua zaidi kwa kupitia muziki, kupitia maigizo. Huu mwaka wa Kichina wasema mwaka wa jogoo. Huyu jogoo alipokuwa anawika anatuambia nini? Kwamba tukafanye kazi kwa bidii na tufanye kazi kwa uaminifu na tumalize hiyo kazi kwa muda unaotakiwa.
Kwa hiyo tunatoa mwito kwa vijana, licha ya kuchapa kazi, lakini pia wajifunze maadili, wajifunze kuheshimu ile heshima, wajifunze kuchapa kazi. Kwa hiyo maadili, uchapaji kazi pamoja na heshima ndio hasa msisitizo katika utamaduni wa mwaka wa Kichina.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakie mapumziko mema ya mwisho wa wiki.
Kurasa inadhaminiwa.